Bwana ukimsalimu ukimwambia yale
Nguvu ya kusema wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba unayetupenda, unayependa watoto wako. Najua Baba hulali wala usinzii, hakika unahakikisha watoto wako tukiwa wazima. Baba hulali wala usinzii Bwana, unahakikisha tunakuwa salama. Wewe ni Baba uliyejaa upendo wa ajabu. Baba wewe ni mzuri Bwana, wewe ni mzuri mtakatifu, usifananishwa na chochote. Wewe ni mzuri Bwana, uliyeniumba kwa mfano, lakini Mungu umenipa thamani ya ajabu. Bwana, haleluya. Oh Bwana, Bwana.
Mungu wa wote wenye mwili Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako ya pekee na ya ajabu. Tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako, upendo ambaye Bwana umekuwa ukiuachilia kwetu siku hadi siku, utiisho wako juu ya maisha yetu. Wacha siku ya leo ikaseme nguvu zako juu ya maisha yetu. Wacha siku ya leo ikatamke upendo wako juu ya maisha yetu, na udhihirisho wa maneno hayo yakadhihirike katika utendaji. Utakapokuwa umejionyesha mwenye nguvu kwetu, wakati utakapokuwa umetuzingira na upendo wako ule usiokoma, kama jinsi ulivyofanya na unafanya, na ukaendelee kututendea hayo kwa utukufu wako Baba. Tujitisha chini ya mkono wako Bwana, tunapomaliza kipindi cha kwanza na kuingia katika kipindi cha neno. Roho Mtakatifu, kama ulivyokuwa nasi katika kipindi cha kumsalimu Bwana, basi ukajifunue sasa kupitia neno na ukaseme nasi, ukatufundishe, ukatupe tafakari yako ya siku ya leo. Nini unachotaka tutembee nacho katika siku nzima ya leo? Sante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Roho Mtakatifu, tunajitiisha chini yako, chini ya mamlaka yako, chini ya uongozi wako. Unaponena, wacha mioyo yetu ikapokee, wacha akili zetu zikapokee, wacha hisia zetu zikapokee, wacha nia za mioyo yetu zikapokee, ili tukatendee kazi na Bwana ukajitukuze siku nzima ya leo kupitia maisha yetu. Hata wakati tutakapotaka kujivuna kwa ajili ya watoto wako, Bwana ukatuone na ukajivunia watoto wako ambaye Bwana umetupa siku ya leo iwe ya ushindi katika maisha yetu. Asante kwa kuwa ni mwaminifu, na ni katika jina la Yesu twajiweka wakfu mikononi mwako, tayari kupokea yale yatokayo katika madhabahu yako. Ukatusikizishe yale ambayo Bwana umekusudia. Roho Mtakatifu, ukatusikizishe yatokayo katika moyo wa Bwana. Kwa utukufu wako Mungu, tumejiweka wakfu chini ya mikono yako, sisi ambaye ni uumbaji wako Bwana, ukatufinyange kupitia neno lako ili tukafae mbele zako. Tunajua wewe ni Mungu utishaye, tunajua wewe ni Mungu mwenye wivu, tunajua wewe ni Mungu wa uweza usiyechukuliana na uovu. Watoto wako tuko mbele zako, tutengeneze kupitia neno lako, tukafae mbele zako, ili Bwana neema yako ikafunuliwe kwetu siku hadi siku, hata pale siku Bwana utakapotuita nyumbani. Kwa utukufu wako tujiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari sasa, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, katumie kinywa changu, katumie mwili wangu, tumia fahamu zangu, neema yako ikatoshe unaponisimamisha kwa ajili ya kulinena neno lako. Kwa utukufu wako Baba, twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari, na kanisa tuseme amen. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni asubuhi njema Mungu ametupa tukaiona.
Shina la Mungu na shina la Adamu. Shina la Mungu limesimama kama uzao wa rohoni, shina la Adamu limesimama kama uzao wa mwilini. Shina la Mungu lilimdhihirisha Kristo Yesu, kwa maana Mungu katika mwili kwa nafsi yake ya pili alijidhihirisha mwenyewe, akaja duniani, ambaye tulisoma katika Warumi ile sura ya, tuko kwenye Warumi, tunaendelea na Warumi kwenye sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Sijaweka mwisho maana sijui tunaenda wapi. Mbona moja moja zimekuwa nyingi. Sura ya hii ni Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza tu. Kwa hiyo Mungu akamdhihirisha, yaani kutoka kwenye shina hili Mungu akajidhihirisha kupitia nafsi yake ya pili kama mwana wa Mungu katika roho, kwa sababu hili ni shina la rohoni. Kwa maana hiyo udhihirisho huu unatuingiza sisi ambaye tuliokubali kumpokea huyu Kristo Yesu kuingia, yani sasa tunapata sasa kibali cha kuingia katika ukoo huu ambayo tuliupoteza baada ya anguko la Adamu, ambapo anguko hili la Adamu ndio lilileta uzao huu, lilisababisha uzao huu ukawepo, kwa sababu kila aliyezaliwa hapa kutoka na shina hili alikuwa disconnected, alikuwa amekatwa kutoka kwenye shina hili. Pamoja na kwamba huyu ni baba wa wote wenye mwili, kwa hiyo bado akaendelea kuwa baba wa wenye mwili kwa sababu ni baba wa Adamu. Adamu ni uumbaji wake. Kwa maana hiyo katika uzao huu, shina hili ndio tunakwenda sasa, tunakutana sasa na ukoo unaendelea. Sasa sitaki kuanzia kule kwa kina Ibrahimu nani nani, lakini ninataka kuzungumzia kwa Yesu Kristo, kwamba Yesu Kristo katika mwili alizaliwa kutoka kwenye ukoo wa Daudi, ambao ukoo huo wa Daudi ndio ambao ulikuja sasa kumsimamisha ama kumdhihirisha Kristo Yesu katika mwili. Hapa alidhihirishwa katika roho, hapa anadhihirishwa katika mwili, katika ukoo wa Daudi. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo kinaeleza ukoo wa Yesu Kristo, kinataja we mpaka kinafika pale mahali Yesu alikozaliwa. Lakini hapo ni kwamba anazungumzia habari za mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazungumzia habari za mwilini, na ukiangalia anazungumzia kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu alianza kuhesabu ukoo huu wa mwilini kupitia nani? Kupitia Ibrahim. Pale ndio alioanza, alianzishia hapo shina. Kwa hiyo sasa ukoo huu unaanzia kwa Ibrahimu kwa maana ya mwilini. Kwa maana hiyo, kwa jinsi ya mwilini, Yesu Kristo anatambulika kama Muisraeli. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alitambulika kama Muisraeli. Ndio maana anaanzishiwa uzao huo kwa nani? Kwa Ibrahimu. Mahali Mungu alianzia ukoo wa taifa la Israeli pale. Na tunaona kwamba sasa kitabu cha Mathayo kinamzungumzia Yesu. Kitabu Mathayo 1:1 inazungumza huu ukoo wote katika mwili mpaka anafika kwa Yusufu, mpaka Yesu anazaliwa. Tukaona anakula ugali, yani kwa Tanzania huko kwao sio walikuwa wanakula nini? Anakula mikate na kadhalika. Kwa hiyo taifa hili ambalo ni la mwilini la Israeli likawa linatokana na Ibrahimu na baraka zake ambazo taifa hili linapokea kutoka kwa Ibrahimu ni za mwilini. Tukaona hapa Sisi wale ambao ni wa rohoni wanaotokana na ukoo wa Mungu ni wale ambao wanakula neno la Mungu. Wanakula neno la Mungu la Kristo Yesu. Kwa hiyo kumwamini Kristo Yesu, kumwamini huyu aliyedhihirishwa, imenipa mimi haki ya kufanyika kuwa uzao wa Mungu kwa maana ya rohoni, kwamba chakula changu kinakuwa ni neno, na yule mtu wa rohoni aliyekuwa ameuawa kipindi kile cha anguko la Adamu mpaka ukazaliwa, anakuwa amerudishwa nafasini mwake. Na kwa jinsi hiyo mimi ni uzao wa Ibrahim katika roho, na baraka zangu ninazopokea kutoka kwa Ibrahim zinaanzia rohoni. Kwa maana yake ni nini? Kwamba nje ya Yesu Kristo sina ushirika na baraka hizi. Sio kama mtu anaelewa nasema nini? Nje ya Yesu Kristo sina ushirika na baraka za mkondo huu, kwa sababu baraka za mkondo huu ndio zile ambazo zilinenwa katika Efeso. Katika Efeso sura ya kwanza, nafikiri kuanzia mstari wa 3 mpaka 4. Pale atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Amina. Kwa nini? Kwa sababu baraka hizi ni zile ambazo Mungu aliyezianzisha kabla ya kumuumba mwanadamu, akatuwekea ili wakati anaumba anamleta mtu duniani, baraka zake zilikuwepo, ndio hizi huko. Kwa maana hiyo sasa, ili niweze kuzipokea tena, lazima nimpokee huyu aliyedhihirishwa, maana ndio amezibeba. Na ukiendelea kusoma hiyo Efeso ambayo tumesoma sura ya kwanza, nafikiri mstari wa 22, sijui 22, na kuanzia mstari wa kwanza unaelezea, ukija mstari wa 18, ngoja niende hapa niweze kuielezea vizuri. Kija mstari wa 18 anasema, naanzia mstari wa 15, anasema kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari ya imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mstari wa 17, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima. Sasa huku sasa ngoja kwanza nimalize ninaosema, ndipo sasa niweze kufuta. Awape roho ya hekima, ya ufunuo, nyingine ni gani? Awape roho ya hekima, ya ufunuo katika kumjua yeye. Nani huyu aliyedhihirishwa? Akiwa anamaanisha kwamba huko mbele sana atakuja kuelezea, akiwa anamaanisha kwamba ukimjua huyu aliyefunuliwa, aliyedhihirishwa, ambaye anasemaga habari zake. Nakumbuka tulijifunza, wacha hili somo hili lile la nyuma, kwamba la Jumapili tukachora zile nyakati saba za mpango wa Mungu. Tukasema kwamba ufunuo wa Kristo Yesu uliletwa kwa manabii, na kutoka kwa manabii Yohana akaletwa kuandaa safari ya huyo ambaye huyu sasa Yohana akaletwa kuandaa safari yake, akafanya maandalizi yake, alipomaliza akadhihirishwa, na alipodhihirishwa akaweka kila kitu wazi. Yani huyu, na mnakumbuka pale tulisema kwamba ile tamko la Mungu la uumbaji ndio lilimsababisha Mungu haya yote yakatokea, kwa sababu tamko la Mungu katika ule mpango wake lilikuwa ni nadhiri kwake, na ili Mungu abakie kuwa Mungu katika uaminifu wake ilikuwa lazima iondoe ile nadhiri, na ndio sababu mwanadamu akarejelewa. Ukiwa unajiuliza kwa nini shetani hakurejelewa, mwanadamu alirejelewa, kuna nadhiri ambayo Mungu aliiweka. Na hapo ndio uelewe, usitamke tamke ovyo wewe kama unajua kwamba huwezi kutimiza nadhiri, kwa sababu Mungu ilimgharimu kutimiza nadhiri yake. Sio kama mnaelewa nasema nini? So wacheni sisi wanadamu tunapiga piga tu kelele, mtu ukishapanda zile mimi hata ni hanjam, sio kuwa rohoni. Unakuwa na hanjam ukiwa huku hyper, unakuwa kwenye hyper, msisimuko. Mtu anarukaruka pale madhabahuni anaanza kuropoka maneno, inakuja kugharimu.
Mungu alisema na ilimgharimu tangu aliposema kabla hajaumba mpaka anguko, mpaka inapofika mahali, na bado inaendelea kumgharimu. Kwa sababu pamoja na kwamba alitimiza nadhiri yake, lakini bado wanadamu si wamekataa. Kwa hiyo bado lile lengo, kusudio, wazo lake ambalo tulijifunza bado linaenda, halijatimia na kufikia mahali, pamoja na kwamba amekubali kutimiza nadhiri yake. Mpaka anafika mahali akisema kwamba najuta. Sio neno rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio neno nini rahisi. Pale aliposema najuta, alikuwa anaitazama ile gharama inayokwenda kumkabili. Mahali ambapo mwanadamu unaposema ovyo ama unapoahidi mbele za Mungu ama mbele za mtu, kibano utakachobanwa nacho ndio kitakuingiza mahali kama Roho wa Mungu atakukumbusha useme najuta kwa nini nilitamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo hapa anawaambia kwamba huyu Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye, alafu ayafumbue macho yenu. Naonekana watu walikuwa hawamsikii Paulo, hata mimi siwezi kushangaa kwa nini watu hawataki kunielewa. Ni ngumu sana mtu aliyoko hapa kuelewa hapa, na mtakumbuka hapo ndipo tuliachia. Nikasema mtu wa rohoni ndio anayeelewa mambo ya rohoni, na nikasema andiko liko kwenye Wakorinto. Sasa ile Wakorinto tena iko wapi? Hii leo lazima niitafute. Ehe. Uko wapi sasa wewe? Wakorinto wa kwanza. Wakorinto. Neema yangu. Sasa huku chini naona nifute sasa. Nibaki huku juu tu ili niweze kuandika. Niweze kuona. Tukasema mtu wa rohoni ndiye anayeelewa mambo ya rohoni. Kwa hiyo kumbe sio mimi napiga kelele tu. Alitangulia aliyepewa hiyo kazi. Hata Yesu pia alipiga kelele. Hiyo sio siandika huko, ni ya huku. Unasema watu wanatoka wanaenda kufanya ya kwao wanaojua. Si tumetoka hapa kujifunza jamani. Mbona tena mnaenda kuwa tena vitu vingine? Tusijishangae tukifanya hivyo. Kwa sababu Wakorinto wa kwanza sura ni ya pili mstari wa 14, 15. 15. Tufungue Biblia zetu tusome. So tuseme tunaenda kujifunza hivyo. Okay, twende. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 15. Tutasoma wote kwa pamoja. Sasa wewe ambaye ulisahau Biblia utaenda tu ukitufuatilia. Huyu aliyoko huku anapolisikia sasa hilo neno, kwanza mpaka lipenye rohoni. Mtu wa rohoni lazima awe hai. Kwa hiyo kupenya haliwezi penya. Kwa hiyo linaishia wapi? Juu juu. Sasa huyu anatambua mambo ya rohoni, kwa maana lugha aliyosema, kwa mfano kama Yesu alikuwa anasema kwa mafumbo, mtu wa rohoni atamuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wanafunzi walikuwa bado hawawezi kumuelewa, sababu alikuwa anasema nao kwa mafumbo, alafu ndio anaanza saa nyingine ndio anaanza kuwaelekeza ama anaanza kuwaelezea. Kwa hiyo mtu wa rohoni anayatambua yale yaliyo ya rohoni, isipokuwa yeye mwenyewe hatambuliwi na mtu. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba ni ngumu mtu ambaye ni wa hapa mwilini kuelewa huyu ambaye anayetambua yale yaliyo ya rohoni.
Sasa kuyatambua yale unayoyasoma ndio hicho Paulo alikuwa akisema kwamba namuomba Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo awape hekima na ufunuo wa kufanya nini? Wa kuyaelewa haya ninayokwenda kusema na nyinyi. Sababu alikuwa akisema na wao ni kama vile unasema unaelewa? Mimi ndio hata sikuelewi. Naanza kurudi tena kuanza kuelezea. Bado mtu haelewi, unaona? Sasa unasema sasa unajaribu hiyo ndio unaosema ya kupigia mbuzi gitaa. Kwamba wewe unampigia mbuzi gitaa unataka acheze, yeye anabaki pale anakuangalia. Sasa kwa nini anakuangalia? Hakuelewi. Hakuelewi. Kile wewe unachotaka yeye afanye, yeye hakuelewi. Na hata ukimfanya hakuelewi, hawezi kukuelewa kwa sababu kile ambacho kingekuelewa hakipo tena ndani yake. Ama kimefinywa, kimedidimishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakina uwezo wa kuchanua. Mwili umetawala, umekuwa pale juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wakati huo Kim alianza kuwaza mambo yake huko na nini na nini. Si ndio ukaenda mpaka, si uliona shetani alikupeleka mpaka wapi? Hapa tunaponyana, hapa kazi ni kuponyana. Hatufichi siri sisi, hatufichi dhambi. Kwa sababu Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Na ndio maana watu hawafanikiwi hata makanisani. Dhambi dawa yake ni kuiweka peupe ili ifukuzwe iende zake. Kuifunua dhambi ni kuiweka giza kwenye nuru, na giza haliwezi kustahimili kwenye nuru, lazima litakimbia, kwa sababu tayari ushakuwa tuned. Nakumbuka kuna siku nilichoraga, hata sikumbuki somo gani, moyo. Nikachora mtu anageuzwa, anageuka hivi, ama mtu nakumbuka nilichora hii. Sasa nachora chora tu nini. Lakini ninachotaka kusema ni kitu gani hapa? Mtu akishageuzwa akaangalia huku, huku ni shida, kwa sababu tena moyo unakuwa haupo pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Paulo anawaambia hawa watu, mpewe hekima. Hekima itokayo mbinguni haifanyi kazi katika mwili, inafanya kazi katika roho ili kuleta mafanikio ya mwilini. Kuna mtu anaelewa anasema kitu gani hapa?
Amen.
Inafanya kazi katika roho ili kuweza kuleta udhihirisho wa Mungu katika mwili ama katika kile unachokifanya katika mwili. Hekima. Ndio maana Mfalme Suleiman aliomba hekima, aliomba moyo wa adili. Hakwenda na maneno mengi kama tunaokwenda nao sisi sasa hivi. Mungu nipe gari, Mungu nipe hiki, mwangalie na yule, nipe moyo wa adili. Na yeye alipewa uwanja mpana, akaambiwa omba lolote, chochote. Leo hii sisi wana wa Mungu ni very rare, ni shida sana kwenda mbele za Mungu na kumwambia naomba hekima yako. Na Paulo anawaambia watu takeni hii, maana aliona imekosekana. Tunatembea na hekima za kibinadamu, ndio maana tunaokota okota. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vitu vingine ukikosa hekima ya Mungu hii itabidi uitumie sana sana, kwa sababu ina struggle kutafuta namna gani ya kuweza kufanya, ila akili inasaidiwa na hekima ya Mungu ili iweze kuleta matunda mazuri kwetu. Ukishapokea hekima ya Mungu, Roho wa Mungu atakuongoza namna gani ya kuweza kufanya. Wewe sasa akili ina adapt kutoka pale, alafu kisha inaingiza kazini. Ukifanya vitu vyako vinakuwa ni perfect. Lakini sana sana pia watu walioko huku bado hawataweza kukuelewa. Ndio maana sasa hivi mtu anasema kwamba mama anatusukuma. Mimi wewe utafanya kila kitu utaona umefanya sawa, lakini kwa nini nilianzia hapa mpaka akili ije kaanze kufanya kazi, huyu anakuwa tayari ameshazungumza. Ile mimi kuzunguka hata kabla sijafika hapa, naona kabisa mbona kitu hakijakaa vizuri, mbona hichi hakiko sawa, mbona hiki kiko sawa, kinatokana na hapa. Kwa nini? Kwa sababu hapa ndipo kwenye hekima hii ya Mungu ndipo mahali ambapo ule msingi wa ukamilifu unakojengwa, ulikojengwa. Kuna mtu anaelewa nasema nini hapa? Msingi wa ukamilifu. Kwa hiyo chochote ambacho mtu ataona kwamba kiko sawa kwa macho na akili za kibinadamu na hekima za kibinadamu, wewe ukiingia pale na hekima ya kimungu unaona kwamba hakuna kitu hapa, hapa ni makosa, hiki hapana. Mtu yeyote akisema Kwa hekima ya kibinadamu, akatumia hekima ya kibinadamu na akili ya kibinadamu, ukiingia na hii ya Mungu pale kabisa, unaona hii ni hewa. Bwana asifiwe sana. Utakachokuja kukutana nacho, unaweza kuona tu vitu vinaenda varuvaru. Watu wanaonekana. Yaani ni kama vile sasa confusion imetoka, kama vile mtu amekuja akatupa jiwe kwenye maji tu, yale maji yakaanza kurukaruka. Kwa hiyo unakuta kila tone linarukia upande wake. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho ile mbegu iliyoingia ndani ya hao watu imewatoa pale mahali walikuwa wamekaa penye utulivu, penye neno, imewatupa kila mtu pekee. Sasa inapowatupa ile jiwe limechukua, alafu kisha imetupa, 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 imetupa. Hapa hakuna anayemuelewa mwenzio hapa. Kila mtu ameenda direction yake kulingana na pepo atakavyokuwa amemuongoza, lakini kilichowatoa hapo ni kitu hiki kimoja. Sasa mtu wa roho jamani, anakuwa very sensitive, anakuwa makini.
Mambo ya roho.
Kwa hiyo chochote ambacho kinakuja ambacho sio cha pale, huku ndani signal zinapiga, kwa sababu amekaa huku. Huku signal haziwezi kupiga, huku utaokota kila kitu. Na uliokoka ukishaondoka huku kakaa huku, matakataka yote na kila kitu utakachokisikia utakiona kinafaa. Kila kitu utakachokisikia utakiona kinafaa. Kwa mfano asubuhi leo Roho Mungu akawa anasema nami. Jana mchungaji alitufundisha akasema hivi, tulikuwa tunasema nini wanafunzi? Alafu ndio nikasema mimi, nikasema hivi kweli Yesu alikuwa na mshirika? Nilisema hilo jana.
Yesu alikuwa na wanafunzi
Nikasema Yesu alikuwa na wanafunzi, hakuwa na washirika. Si washirika tuliwatoa wapi?
na wale wanafunzi wakawa na waamini.
Wakawa na waamini. Sasa leo asubuhi ndio sasa naambiwa Yesu alikuwa na wanafunzi 12. 10 na ngapi? Mmoja akamsaliti, wakabaki 11. Kwa hiyo Mungu alienda akachukua kutoka kule, kwa sababu kwa Mungu, kwa mbegu hii hakuna uovu. Kwa hiyo ilibidi aende akachukua kutoka kwenye mbegu ya Ibilisi ili aje akatimize lile kusudi. Na ndio maana alipotimiza lile kusudi ambalo Biblia inasema kwamba hata wabaya waliumbwa kwa kusudi la ubaya, kwamba aje akatimize lile kusudi, alipolitimiza toba ikaonekana. Petro ambaye ni mbegu hii alipomkana Yesu mara tatu, lakini toba ilionekana. Kwa hiyo unaona tofauti hapo sasa. Huyu alienda akajinyonga, akarudi kwa baba yake. Jamani, wana wa Mungu tuwe uangalifu sana. Akarudi kwa baba yake ambaye ndio ilikuwa haki yake kurudi kule. Sasa leo anauliza, tangu Yesu ameanza kazi mpaka ameondoka, hakuongezeka mtu wala hakutafuta mtu wa kujazia hapo. Walikuja mitume wakati sasa hawa wenyewe 11 waliobaki ndio walikuja wakaongeza huko kwenye matendo. Lakini hapa Yesu alibaki, alipoteza nguvu yake yote, alitumia nguvu zake zote, aliwekeza nguvu zake zote. Yaani unaona kwamba ile gharama yote ya yeye kuzaliwa aliiwekeza kwa hawa 11. Nguvu yote, gharama yote aliiwekeza kwa hawa, akijua kwamba hawa ndio wataenda kupindua ulimwengu. Sikilize vizuri sana hichi ambacho Bwana anasema sasa. Hilo ni swali niliulizwa, na hiyo ndio homework ya leo sasa. Wewe ukiwa unatafakari na siku nzima utafakari, ili upate hii hekima ya rohoni, upate na ufunuo na macho yako yafunguliwe. Akasema mimi niliinvest kwa watu 11 na sikuogopa na sikuona haya. Walikuja wengi, maelfu na maelfu, lakini wale wote, si mchungaji alituambia hapo, walikuwa wanafuata mikate wengine mpaka wakawa wanamtafuta Yesu, ameenda wapi kule? Yule jamaa ana chakula, ngoja tumfuate. Wakaenda. Yesu akamwambia, mmekuja kufanya nini hapa? Sijui sio kwa sababu ya mikate na samaki mliokula. Hivi sasa mimi leo nikiwaambia watu watasema huyu mama ananyanyasa watu. Yaani natoa mfano kwamba mimi ni mwanadamu sasa. Yale maneno Yesu alikuwa akiwaambia leo hii mtu useme, Lakini useme hayo kwenye ukweli huo, si utaambiwa ananyanyasa watu? Lakini Yesu alikuwa anawaponya wale watu. Hao watu 11 waliandaliwa kwa muda wote. Yaani Yesu kufanya kazi hapa, hakufanya kazi kwa mtu mwingine. Hao wengine wote walikuwa wanakuja, walipokea muujiza tu kwa Yesu. Na ni kweli walikaa wakafundishwa, ni kweli walikaa wakafundishwa. Aliyepatikana kutoka pale tunamuona Maria Magdalena aliyekuwa kahaba yule. Na yule alipatikana kwa sababu alikutana na Yesu binafsi. Walikuwa na mazungumzo ya ana kwa ana pale kwenye kisima. Na Yesu kwenda pale kwenye kisima hakuwa ameenda tu, lile ndio lilikuwa kusudi. Kwamba alikuwa ameenda pale kwa sababu Maria Magdalena alikuwa anatakiwa kwa sababu ya kusudi fulani. Kwa hiyo ikabidi aende pale kwa sababu atakuja ili akutane naye, ndipo amchukue amuingize kwenye ile nafasi. Na kweli kijiji kile cha kwao kikaokolewa kupitia mwanamke huyu aliyeonekana kuwa nini? Mbaya. Lakini Yesu katika wale ambaye aliwekeza investment ya Yesu ambayo alitoka nayo mbinguni, aliiweka kwa watu 11 tu. Sasa mimi leo kuna shida gani nikifundisha watu wawili tu? Mimi namtafutaga mtu mmoja, watu hao wawili ni wengi. Kwa sababu siwezi kumzidi Bwana wangu. Sijui nani alisema siwezi kumzidi. Natoa kama si umeona? Siwezi kumzidi Bwana wangu. Ila akinipendelea yeye atanizidisha. Lakini kuna shida gani mimi nikifundisha watu 11 nikawekeza kwao? Unaipata hekima hapo ya mbinguni? Unapata ufunuo hapo? Macho yako yanafunguliwa. Wapi tunatoka kwanza kukimbizana? Mimi sasa ni wapi natoka nianze kusumbuka moyo wangu kwamba kwa nini watu hawajai kanisani? Hapana. Investment nayotakiwa kuinvest ni kile ambacho sasa kinachopewa kiingia kwa wale wachache ili waweze kwenda. Na yule ambaye hawezi kukaa kwenye sura hii hawezi kaa hapa akajifunza, haitaingia. Yule ambaye yuko hapa anataka yale mahajam ya kurukaruka na vitu havieleweki ni nini, ili mradi tu leo nimebubujika kweli, nimemwona Yesu. Ukitoka hapo unaenda kutenda dhambi. Hawezi kukaa hapa. Hawezi kukaa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata jana tulifundisha akasema kwamba wafuasi walikuwepo wengi, lakini wanafunzi walikuwa hao peke yao 12. Baada ya kusaliti yule mmoja wakabaki 11. Sasa kutambua yule mtu wa ndani, kwa sababu Yesu alipokuwa anaenda akiwachagua alikuwa anatafuta hiki mtu wa ndani, yeye ambaye tumesoma, mtu wa rohoni ambaye yuko ataweza kupokea kile ambacho anakiachilia ili yeye asababishe lile wazo la Mungu na mpango wa Mungu ambaye alikuwa nao kwa makusudi yake mazima, yeye aweze kuyasimamia. Na ndio tunaona kwamba hawa hawakufanya kazi wakati Yesu yupo. Aliwafundisha akawaweka kwenye majaribio. Wakaenda wakahubiri. Wakarudi hapo mabega akaanza kupanda. Aisee, Yesu Bwana, mapepo akamwambia, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye ufalme. Furahini kwa sababu mtu wenu wa rohoni yuko hai, ambaye mlango wake hapa uko wazi. Sio kama unaelewa nasema nini? Akakata kile kiburi kilikuwa kinaanza kuinuka, wakashuka. Kinyume na hapo, kama Yesu hakuwasimamia hivyo, kitabu cha Matendo kisingekuwepo. Naelewa nasema nini? Kitabu cha Matendo kisingekuwepo. Kwa nini? Hawa wangepotelea mahali ambapo leo watumishi wamepotelea. Yale yanayofanyika leo, hawa wale wanafunzi wale wangeenda huko. Kila mmoja angetoka na injili yake. Ndio maana unaona kwamba Petro pamoja na kwamba alikuwa na Yesu akaanza kufanya vitu ambavyo havieleweki. Paulo akamwambia hapana, sivyo hivyo, akamkemea, akimrudisha kwenye mstari. Kwa maana kwamba kitabu hichi kisingeandikwa, Kwa sababu kitabu hichi sasa kimeandikwa cha Matendo ili sisi sasa wa leo kama kanisa tunajifunza sasa kutoka hapo katika utendaji, katika yale tunayotakiwa kutenda sasa. Sasa ukisoma Matendo sura ya 4 ndio hapo unaona kwamba mitume ndio wameanza kufanya kazi sasa. Na wameanza kufanya kazi, wamevuruga, wamevuruga, wamevuruga. Ile nguvu ya Mungu ilikuwa na utisho. Wakuu wakasema jamani, sisi tulifikiri tumemuua yule mtu mmoja, kumbe sasa wamezuka wengine. Sielewa? Sisi tulifikiri tunampiga vita huyu mtu mmoja tu. Sasa tunaona kila tukienda huku tunamwona Amini anafanya hiki. Kienda huku nasikia Kim naye anapiga kelele zile zile. Nikienda huku la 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 Johnson ndo usiseme. Nikienda huku, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba sasa wanaona kwamba mbona ule moto unazidi kusambaa. Hivyo ndivyo ambavyo injili ya hapa inavyotakiwa iende, na ndivyo ambavyo tulivyoachiwa. Lakini itaweza kufanya kazi wakati mtu wa rohoni ataweza kuyatambua hayo. Na ile hawezi kuyatambua, ndio pale hekima ya Mungu inakuwa kwake, ufunuo unakuwa kwake, anapokea ufunuo na macho ya rohoni anayapata. Nimalizie na hiki ya kwamba narudi pale Efeso, nimalize ile Efeso sasa. Hatukuweza kumaliza hili somo. Bado tu tutaendelea hapo. Mstari wa 3 na wa 4 bado tutabaki hapo sana. Anaposema mstari ule wa kwanza ambaye tumeusoma, sorry, sura ya kwanza mstari wa 18 anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Unajua kuhubiri sio issue. Kuhubiri ni kujua ule wito wake Yesu. Kwamba ujue Yesu huyu alidhihirishwa kuja kufanya nini. Sasa nikijua hilo ndilo basi nitaweza kwenda katika mkondo huu. Kwa hiyo anasema kujua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu. Hapa amesema macho yafunuliwe ili kujua nini? Naomba nifute hapa ili niandike hilo muandike, alafu basi tuondoke zetu. Mengine si jioni nafundisha eh? Basi mengine ataishia jioni. Kwa hiyo kwanza hekima, ufunuo, macho upate. Sasa hapo ndio haya yote yanaleta tumaini la wito. Alafu anasema ya tumaini la wito wake jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu. Tumaini likishajengwa sasa katika msingi huu, utajiri wa utukufu ni yule ambaye nimesema wa rohoni, yule ambaye huyu ambaye tulisema wa Efeso sura ya kwanza mstari wa 3 wa 4, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Nikasema kwamba mtu wa hapa hawezi hiyo haipati. Sasa ndio huo utajiri ambao umebeba utukufu ndani yake. Utukufu wa urithi. Tumerithi. Sasa mimi nafuta. Ndio tu haraka haraka. Urithi wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Unaona eh? Na sasa hiyo niandike tu hapa, urithi. Urithi wa watakatifu wake jinsi ulivyo. Haya yote yatapatikana na yatafahamika huku. Ndio maana jinsi ulivyo, jinsi ulivyo. Nitaanzia hapo kwenye ubora tutakapokuja jioni, kwamba haya ni yale ambayo ukiwa hapa utayaelewa kwa urahisi. Ni ngumu sana. Mimi najua kabisa hata ninavyoelezaga lugha zingine kama vile jana nilivyokuwa naeleza. Wakati mwingine mtu ambaye yuko mwilini anielewi. Kwa nini? Kwa sababu mpaka uipate hekima ya hapa ndio utaweza kuyatendea hayo, yani kutap in, kuchota katika hili. Upokee ule ufunuo. Yaani ufunuo wa jinsi gani ilivyo rahisi kwa Mungu huyu Kwamba mimi ninatoka kwenye shina hili, mimi ni wa ukoo huu. Ni jinsi gani ilivyo rahisi kwa mimi kuweza kupokea zile baraka zangu za rohoni ambazo Mungu ameziachilia. Sasa mimi nikisema, kwa mfano nasema Mungu amefanya hivi. Mungu amefanya hivi. Sio kwamba ni kufluku na fluku, zinatokana na zile baraka za rohoni. Lakini zinafika, zinaweza kunifikia mimi mtu ambaye nimepokea hiyo hekima nikatambua, ikafungua ule mlango, nikapata ufunuo kwanza kwamba hayo yanatendeka. Watu kanisa leo tunakimbia hapa na hapa kila siku, nataka uwekewe mikono. Jamani, baraka tunazo, ziko already. Tafuta hekima ya Mungu upate huo ufunuo, funguliwa macho yako uweze kuona. Mimi tangu siku macho yangu yalifunguliwa, sidhani kama naweza nikakubali akafungwa tena, kwa kweli, kwa sababu kila nikiangalia naona siku hadi siku ninavyoendelea kumsogelea Bwana, na ndivyo ninavyoona urahisi na wepesi katika mambo ambayo yalikuwa magumu kwangu na nikiyaona magumu kwangu kule nyuma. Na ndio maana siku zote mimi huwa nasema, mimi sitaki mtu anitazame kwa maana ya, maana naweza nikatumia hiyo lugha mtu ukashindwa kunielewa. Sitaki mtu anitazame kwa kile ambacho Mungu anafanya, bali nataka mtu apokee kile ambacho Mungu amefanya. Amen. Upokee kile ambacho Mungu amefanya, ukitendee kazi, ili naye afunuliwe kwako, ili uweze kuona, ukae katika hilo tumaini, uweze kuona ule utajiri wa utukufu ambao ndio unakaa huko, ambao ndio urithi wetu, ambaye tuliupokea kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Kwamba kabla mimi sijaumbwa, kabla sijaonekana, hiyo ilikuwepo. Na wale ambaye tulikuwa hapa, Kim na mchungaji mtaelewa, nilifundishia hapa, nikatoa mfano. Kapeti nyekundu iliishia hapa, kapeti nyeusi iliishia hapa. Nikatoa mfano nikasema pale kwenye kapeti nyekundu ndio kwenye ufalme wa Mungu, ndio hapo hapo kwenye hilo shina. Alafu mimi sasa naachiliwa kuja duniani, ndio Helena anatafutwa azaliwe. Baba yangu na mama yangu wakachaguliwa, ndio watakaonizaa mimi. Na walipo, yani wao walihusishwa ili mimi niweze kuletwa duniani. Ndio maana ushirika na mahusiano uliopo kati yangu mimi na mzazi ni wa hapa duniani. Hata ushirika na uhusiano uliopo kati yangu mimi na mume wangu ni wa hapa duniani. Tukishaondoka hapa, tukifika kule, sisi wote ni watoto wa baba mmoja. Ile sura ya kwamba sijui ni sawa, nitamjua ni mama yangu kama alifika huko. Huyu, lakini ile ushirika kwamba sijui ni mume wangu, wengine wakaanza kuuliza maswali. Kwa hiyo sasa mtu akifa akienda kule ndio inakuwaje maswali ya mume na mke? Ambao kule hakuna kuoana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hayo yote yanakomea wapi? Hapa. Sasa nikifika hapa, najua kabisa kule wakati naondolewa kwenye ile kapeti nyekundu nilionyeshea kwamba ndio hapa kwenye shina, na mamangu na babangu wakachaguliwa kwamba wanilete duniani. Haya, wakakutana kimwili, mimi ndio nikapatikana. Sasa wakati nazaliwa nilisema hivi, kuna mpaka, na siku ile tuliomba pale nikasema jamani tuombe kile ambacho tulinyang'anywa kwenye mpaka. Kuna ule mpaka wa kuniachilia mimi kutoka kwenye ulimwengu wa roho nikiwa kama kiumbe, kuniingiza katika ulimwengu wa damu na nyama, mimi kuwa kama mwanadamu. Kwa sababu sasa naachiliwa kutoka huyu mtu wa rohoni anatamani kwenda kwa baba, niliwaambia juzi, anatamani kurudi kwa baba. Ndio maana hata kwamba Paulo akasema kwamba mimi kufa kwangu ni faida, kwa sababu naenda kukaa na baba. Ni yule mtu wa rohoni ndio alikuwa anasema. Sasa mimi kule juu mbele za Mungu katika shina nilikuwa naishi kama kiumbe. Kwa hiyo kule ndio nyumbani kwa huyu mtu wa ndani. Kwa hiyo sasa ameachiliwa kuja huku duniani, akavalishwa mwili ili aweze kuishi hapa duniani, kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu anataka yatekeleze. Mungu hawezi kumtaka mwili atekeleze, anamtaka yule mtu wa rohoni atekeleze, kwa sababu ndiye mpokea maagizo, muelewa maigizo, anayetambua lugha ya kule. Kwa hiyo anapokuja huku duniani, anakuwa ana kila kitu alichopewa cha kuja nacho kama kitendea kazi. Nikaita ni package. Nikasema wokovu ni kikapu kilichobeba, kilichosheheni vitu ndani ambavyo vinanihusu mimi. Kwa hiyo nilipoachiliwa kule, niliachiliwa kwa kusudi. Kwa hiyo vitendea kazi vyangu ambavyo vya kuja kutimiza lile kusudi ambalo lilimfanya Mungu aniachilie nije duniani viko ndani ya kikapu kile.
Baraka zangu hizi za Efeso hii sura ya kwanza mstari wa 3 na 4, ambazo zilikuwa ziambatane na mimi, ambazo ndio nitaziishi, zitashiriki na mimi katika kutenda hiyo kazi natakiwa kufanya, ziko ndani ya kikapu kile. Mwanzo wangu wa day 1 duniani mpaka day Z, mwisho yuko Z duniani, ziko kwenye kikapu kile. Kwa hiyo Mungu hakutuachilia tu kwa sababu anayumba na akili zake mbaya kama vile sisi tunavyoyumba na akili mbaya. Hapana, aliset kila kitu kikawa sawa sawa. Sasa pale nilipoachiliwa tu, kikapu changu ndio kikabakurwa. Kuna watu ambao wamebakurwa kila kitu. Watu wanaishi hapa duniani lakini mazezeta. Mazezeta katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu kile ambacho kilikuwa ndio yule mtu wa rohoni kama zana zake za kutendea kazi zilishaibiwa na shetani. Na kama zimeibiwa, mtu wa rohoni anatokea wapi sasa kuja kufanya? Anatoka wapi kupata nguvu? Anatoka wapi kuweza kuelewa? Anatoka wapi kuweza? Kwa hiyo anabaki mtu yule kama mzururaji fulani hapa duniani, kwa sababu nimeibiwa, ama nimeibiwa vichache ama kadhalika. Sasa sitaki kueleza sana kwa kirefu pale, lakini sasa mpaka nikaingia katika hapo nazungumza, nimetoka kwenye kiumbe, niko kwenye kiuno cha baba, alafu na kwenye tumbo la baba, nikaonyesha ndio ule mfano wa carpet nyeusi, kwamba pale tayari mimi nakuwa nimeshaibiwa, kwamba nimekutana na babangu na mila zake na desturi, nimekutana na mamangu na mila zake na desturi, nimekutana na babangu na tabia zake, labda babangu mwizi, labda mamangu sijui alikuwa kahaba, mara vitu vingi ambavyo wale walifanya vyote vikaniathiri mimi, vikafungua mlango wa shetani kuja kubakula kikapu changu. Kwa hiyo natoka kwenye tumbo la mama yangu mimi mpaka ndo naingia sasa, ndo nazaliwa kuwa mtoto, naingia sasa huku nimetoka nikiwa mtupu. Ndio maana Paulo alikuwa anawaambia hao, tafuteni hivi vitu, na vingine tutakuja kuviangalia baadaye, kwa sababu mtoto anakuja duniani, anazaliwa akiwa kipofu katika macho ya rohoni, kipofu katika ulimwengu wa rohoni, hajui, aoni, aelewi, kwa sababu kwanza ana ile dhambi ya asili anayotembea nayo, hawana mafunuo ya Mungu, kwa sababu vitendea kazi vya kumfanya huyu mtu wa rohoni aweze kuwa hai na kuwa alert na kufanya na kufanya vilishaenda, vilishaibiwa. Hekima ya kimbingu ambayo iliyokuwa ndani ya haipo, imeenda, hana tumaini. Kwa hiyo mtoto anazaliwa akiwa amepoteza tumaini hata la kuishi hapa duniani. Sio kuishi kutafuta mkate, kuishi kwa ajili ya wito wake, kwa sababu ndani ya wito ndio kuliko na mkate wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ikanifanya mimi sasa nikapoteza ule urithi wangu wa hapa duniani, kwamba urithi wangu hapa duniani ukaenda. Ni kweli natakiwa kulima, ni kweli natakiwa kufanya kazi, ni kweli natakiwa kufanya labda biashara, lakini kuna mkondo wangu ambao ulikuwa umekusudiwa, kama ni biashara basi nifanye nini? Na Mungu hawezi kuachilia hazina hapa ikachanganyika na yako ile, haiwezekani. Kwanza hii lazima iwe umeikubali, umeisarenda, ukaiacha, ukatupa ile mbali, alafu ndio ukaanza naye, anaanza kuachilia vya huko, alafu ndio unakuja kugundua kwamba vile atakavyoviachilia vya huko vinakuja kubeba thamani kubwa kuliko vile vya kule. Jamani, tusimame. Haleluya. Tunaweza tukajifunza hapa mpaka saa 6. Haleluya. Wacha niombe. Leo nimekaa saa 2 kasoro. Wacha tu niombe kwa ajili ya hili, kwa sababu jioni tutakuja kuendelea. Yeah. Baba, nakushukuru kwa kuwa ni mwema, asante kwa uaminifu wako. Sikujua hata kama utatufikisha hapa, lakini Bwana umetufikisha. Wacha neema yako itoshe kwetu katika yale ambayo umesema nasi. Twajiweka wakfu mikononi mwako, lakini umetupima na mizani yako ya kimbingu, na hakika tumejiona tumepungua. Kwa haya machache ambayo Bwana umesema nasi, tumepungua. Twahitaji neema yako sasa ambaye Bwana umeifunua kwetu tangu tulipoianza siku na wewe, ili kaendelee kufanya kazi ndani yetu katika mchana mzima huu ambayo tulioko maishani mwetu hapa. Bwana, ikatende kazi ndani yetu, ili unapoendelea ukitufundisha, basi yale maeneo ambayo yalikuwa yameshikiliwa na adui, yale maeneo ambayo yalikuwa yamedhoofika, yale maeneo ambayo yalikuwa pingamizi, yale maeneo ambayo yalikuwa yamekuzuia, yale maeneo ambayo yalikuwa yamepingana na kusudi lako juu ya maisha yangu, Bwana, yakapate kuachia kupitia neno lako ambayo Bwana unasema nasi. Fahamu zetu ziweze kufunguliwa, mioyo yetu ikaweze kufunguliwa, na tuweze kupata akili ya rohoni kuweza kupokea kutoka kwako na kuyatendea kazi, ili udhihirisho uje ukadhihirika katika ulimwengu wa damu na nyama.
Bwana Yesu, asante kwa kuwa ni mwema, asante kwa kila sikio lililosikia, asante kwa kila moyo uliopokea. Baba yangu na Mungu wangu, twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari hadi tutakapokuja kukutana jioni tena. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Haleluya, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi.
Amen.
Ongeza makofi, makofi hayatoshi tafadhali, ongeza makofi. Yes, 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 haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Lakini pia ameongea kitu kikubwa sana kwamba kitabu cha Matendo kama kisingeandikwa sisi tusingecry. Lakini wakati anaeleza hivyo akasema Kim ataenda huko, Amina ataenda wapi huko? Wakienda kunakutana ni injili ile.
Yeah, iliyo hai.
Injili. Kile ambacho tumejifunza hapa, mtu akienda kule na kukutana nacho.
Yeah. Yeah.
Ukija kwangu unakutana nacho. Ukienda kwa Junior unakutana nacho.
Yeah.
Hiyo point umeelewa watumishi wa Mungu.
Amen. Sana sana.
Ni point moja kubwa sana hiyo.
Yeah.
Kabisa kabisa kwamba hiki tunachofundishwa tukishike, kwamba sasa hata kama dunia itakuja kuharibika lakini sisi tubaki na neno lililo hai.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe sana. Basi mtumishi wa Mungu ameshaomba, ameshaahirisha ibada, kwa hiyo tuende na amani ya Bwana.
Amen.